Karibu mtazamaji. Leo nataka nizungumze masuala machache kwa namna gani wewe unaweza ukajisemesha ndani yako. Nikikwambia kwa mfano, nimekutana bwana labda na mbuzi mkubwa mweupe. Ndani ya kichwa chako haitatokea maneno yale ya mbuzi mkubwa mweupe. Ndani yako itatengenezeka picha. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, kitu ambacho nataka nizungumze sana ni kwamba tafuta maneno mazuri, jisemeshee maneno mazuri. Hayo maneno ambayo yanaweza yakakutia moyo, maneno ambayo yanaweza yakakufariji na yakakupa hamasa ya wewe kuendelea mbele zaidi. Kutana na watu sahihi, kutana na watu ambao wanazungumza taarifa ambazo ni chanya. Sikiliza taarifa ambazo zinakujenga, zinakuboresha. Taarifa ambazo hazikujengi si lazima uzisikilize. Kwa hiyo kuwa makini kwenye kusikiliza taarifa ambazo ni chanya na taarifa ambazo zinaweza zikakujenga. Itakusaidia sana na itakujenga sana sana sana. Tunaishi mara moja kwenye hii dunia. Tukishaondoka kwenye dunia tuna makao mengine ya milele. Kwa hiyo kabla hujaondoka kwenye hii dunia, ndugu yangu, naomba sana tafakari kile ulicho nacho, tumia kile ulicho nacho na watu waweze kufurahia ukuu wa Mungu ambao alikuwa ameuweka ndani yako, waweze kufurahia lile kusudi Mungu alilokuwa ameliweka ndani yako. Ya, nadhani hiyo itakuwa imekaa sawa na wewe pia itakupa raha ndani yako, utafurahi na jamii kiujumla watafurahi kwa wewe kuwepo katika hii dunia. Barikiwa sana ukiwa unaendelea kujifunza zaidi. Changamoto zinatokea. Mwingine anakuambia mimi bwana, kazi yangu haina kazi yangu labda hainiruhusu kufanya hivyo vitu, niko busy sana, itakuwaje itakuwaje. It's okay, ni kweli uko busy. Lakini kitu chochote kizuri ambacho kiko ndani yako lazima kitapigwa vita kwa namna kubwa sana ili usiweze kukitimiliza. Angalia familia, provide kwa ajili ya familia. Lakini jua wewe una muda wa kuishi wewe kama wewe, kwa sababu kila mmoja amekuja kwa namna yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jitambue, elewa, kutana na taarifa zilizo sahihi. Ukishakutana na taarifa zilizo sahihi, moja kwa moja zitakubadilisha ndani yako. Na ukishabadilika ndani yako, ndani ya moyo wako, nje kote kutafanyaje? Kutakuwa sawa. Barikiwa sana ndugu mtazamaji wangu, na Mungu akubariki sana sana. Haleluya.